Wakenya watukufu, tuweke record straight. Hii maandamano munaona ni ya upuzi. Hii maandamano ilianzishwa na deputy president wa Ruto, Rigathi Gachagua, ndio shida kwa hii serikali na kwa hii Kenya. Hii ni kitu ilipangwa na Uhuru Kenyatta akiwa ndani na wale mabilionea wote wa Kikuyu. Alafu watu wa media, this media is owned by Uhuru Kenyatta na Macharia, ni wa Kikuyu. Ndio naona wako shida. Walipanga hii kitu. Maandamano ya kwanza ilikuwa nzuri. Watoto walitoka huko Thika Road, kutoka Githurai, eneo yote waliandamana. Alafu Kenya mzima wakaishika bila kujua hii maandamano ilitoka wapi. Watu wanaenda kuandamana tu ati ni Gen Z nini bila kujua imetoka wapi. Hii ni Gachagua wanataka kung'oa serikali. Gachagua na Uhuru Kenyatta na wale mabilionea ndio wanataka kung'oa hii serikali ya Ruto. Hao ndio shida, wanasumbua Ruto. Bill, hii bill ya finance bill Ruto ameitoa. Ni nini tena mnataka? Ni nini mnataka? Uhuru Kenyatta alikuwa na finance bill, every now and again finance bill. Hamkulalamika. Mnakuja kulalamika sababu jina yake anaitwa Arap Ruto. Eh? Sababu yeye anaitwa Arap Ruto. Wacha niseme hata hii media pulling yao mbaya. Hao vijana kuwa na heshima. Hata sisi tuko na watoto wamesoma kuliko nyinyi. Ati mko kwa media. Media gani hiyo ya Kenya? Mtu anafanya Standard Nation, hiyo ni media? Hiyo ni kitu gani unaniambia mimi Kassim Joy? Media gani hiyo naweza kuonyesha watu umesoma, uko wewe ni mtu wa media? Eh? Hiyo interview ilikuwa mbaya. Hata I wish president angehutubia vitu kama hii. Itana international media kama CNN ku interview, sio hii local village. Eh, kitu village ati media ya Macharia, ati sasa unajiita celebrity. Celebrity aina gani? Ati ukitangaza kwa media sasa wewe ni celebrity. Ai! Wale mtu amesumbua Ruto ni huyu Gachagua, atolewe. Akuwe impeached, akae nyumbani ukiwa impeached, na ile kesi Uhuru alimuwekea irudishwe. Ile pesa yote Uhuru alikuwa amefunga ifungwe, ndiye akuwe na adabu. Anakuja kutuambia anapayuka hapa ati hata watoto yake hawakupigia, hawakutaka Ruto. Kwa hivyo watoto yake, kwa nini unakaa kama hata watoto hata bibi yake hapendi Ruto? Kwa nini uliitikia kuchukua kazi wewe Gachagua? Mtu anapayuka unatuambia leo maneno mingi, tunajua maneno yako. Ni vizuri unapayuka hivyo, kila Kenya anajua. Hakuna kitu, ni fitina tu. Hii ni kutaka kung'oa serikali ya Arap Ruto, hakuna kitu ingine. Maandamano, Ruto ametoa finance bill. Ni nini tena mnataka? Hakuna. Tafuta kazi mufanye, kama hakuna tafuta hata mjengo. Eh? Mnaenda kuandamana sababu ya kazi hakuna. Kama hakuna, enda nyumbani kwa wazazi mulime. Kila mtu ako na kwao. Muache kusumbua Arap Ruto. Arap Ruto afanye kazi. Wewe Gachagua ndio shida kubwa. Na tunakuona. Usicheze. Aya kazi Mokibichumba Joy. I approve this message 100%. Ndani. Ndani. Mpaka ime.